Vijana wametakiwa kukumbatia teknolojia mitandaoni kujiajiri, kwani nafasi za ajira zinazidi kuwa adimu. Jumba la Norssken jijini Kigali nchini Rwanda ni maarufu miongoni mwa vijana walio na ari ya kutumia ubunifu wao kiteknolojia kuchimba riziki. Steve Shitera alikuwepo Kigali, hapa taarifa yake.
Majira ya asubuhi jijini Kigali, Rwanda, tunatua katika kitovu cha biashara mitandaoni katika jumba la Norssken. Shughuli ni za mchwa hapa, kila mmoja na tarakilishi au simu yake mkononi kuungana na ulimwengu wa biashara mitandaoni. Uchumi dijitali ndio mwelekeo wa kizazi cha sasa na kijacho.
Entrepreneurship ni safari, all right? It's a journey na ni refu, right? So ujumbe wangu utakuwa kuwa around the right people, kuwa around watu ambao wanaamini that ufanyabiashara ndio future of Africa, all right? Wataweza kukuhami, wataweza kukupatia ile nguvu ya kuendelea.
When you look at our own history as Africa, right, we missed the first, second, and third industrial revolutions. And right now the conversations around the fourth industrial revolution. So we need to leapfrog quite a few things. And the biggest equalizer or the best equalizer to leapfrog is technology, right? So impactful technology.
Desmond Mandaguda akisema kwamba zaidi ya asilimia 70 ya vijana wanategemea teknolojia kutimiza shughuli zao za kila siku. Kulingana naye, ndio mwelekeo utakaohakikisha mawazo ya vijana mitandaoni inawafaidi. Mkenya huyu ambaye amekita kambi jijini Kigali, Rwanda, anakuza ubunifu na ujuzi mitandaoni akiwa na nia ya kuwapa vijana nguvu kiuchumi.
So it's easier to create networks, collaborations, ideas and all of that. So it's really a great space for startups and already inspiring entrepreneurs.
Vijana hukongamana hapa kufuata ndoto zao maishani. Wanamakinika katika kila wanalolifanya. Arnold Kwizera, meneja wa mawasiliano katika jumba hili la Norssken, anasema jukwaa hili ni la kuvumbua na kuwainua vijana wawekezaji.
The presence of a hub will attract the FDIs. The presence of good regulation will attract investors. The presence of a working space will attract the right talent.
Lakini kwa nini biashara katika mazingira haya?
The collaboration, the synergy of ideation, right? Just the fact that you're able to just go across the hall and find tech experts, you're able to have lunch with people in fundraising, you're able to just collaborate in the same space, day in, day out. It just creates that sort of pressure cooker, that kind of melting pot, right, of fantastic ideas coming out of this ecosystem. And I just wish we had more of them, actually, because this is the kind of collaboration that's going to build solutions for the future.
Why can't you create our own African heroes, right, that are beyond the politics, that are economical, and these are young people that have built companies that can be scaled.
It is 12G.
Mustakabali wa ajira kwa vijana ulimwenguni ni teknolojia. Hivyo basi kuna kila haja ya vijana kujiunga katika safari hii kuimarisha maisha yao kiuchumi kwa njia ya mtandao. Steve Shitera, Runinga ya Citizen,